Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi. Sasa hawajui sasa ni gani kwa hii group. Na sasa mimi nakuuliza wewe, hata mimi nashangaa hii dunia iko na maneno. Unajua hii manyumba iko maneno mingi. Lakini sasa hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. Si unanyamaza unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze.
Hivi mtazamaji, kabla hatujaenda sana, ningependa kuuliza swali. Kwenye video hii, ni nani tutamlaumu? Tutalaumu hao wazee? Tutalaumu watu ambao wanamtengenezea Farouk Kibet uwanja? Ama tutalaumu Farouk Kibet? Kwa sababu this thing has been happening all over again, like more so in Western. Tutalaumu nani? Nimeanza hapo na nikuuliza kwamba tutalaumu nani hapa? Tutalaumu wazee wa Western? Tutalaumu wale watu ambao wanatengenezea Farouk Kibet uwanja, ama tutalaumu Farouk Kibet mwenyewe?
Haya, huyu Andanje, hebu advance, hebu weka hiyo muziki nione. Weka music. Haya, Manyasi advance nione. Yes. Weka music wewe. Asante Manyasi, Kangwana dance nione.
So mtazamaji, hilo ndio jambo ambalo ningependa tulizungumzie kamili. Kabla hapo, ningeomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeza alama ya subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kuupata. Vile vile, ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. I thought that maybe before the end, maybe by tarehe 10 tutakuwa at 10,000, and I'm very glad already tushafika 10,000 by the way. Tunavuka mwezi, tunaingia mwezi mpya na already tushafika 10,000. Kitu kizuri sana mtazamaji. So lazima niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Vile vile usikose kuniambia unatazama ukiwa wapi. Kuna wale ambao wako Kenya, kuna wale watu ambao wako Germany, wale watu ambao wako Iraq. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na nawapongeza. Kazi ambayo mnaifanya mtazamaji, lazima ni shukuru. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri sana ambayo mnaifanya. We are growing, which is good, and I really thank you for that, because it is only because of you that is why this channel is growing. Kwa wale watu ambao walikuwa na, kuna wale watu ambao wameniuliza kwamba ni gani, kwa wale watu ambao wananiuliza kwamba ni gani kati ya hizi mbili. Now this is the official platform. Let me just say that right now this is the official platform. So kwa wale watu ambao naona watu wengi wananiuliza kwamba ni huku ama ni huku. So ni hapa. Sitaki kutaja hiyo nyingine, so ni hapa. Anyway, tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, ningependa kuuliza swali ya kwamba nimeona Farouk Kibet jinsi ambavyo anatumia, wacha niseme anatumia wazee wa Bungoma, wa Western, sijui ni Bungoma, sijui ni wapi. And huwa najiuliza kwamba why is it that Farouk Kibet akienda upande wa Western anakaribishwa, sijui anafanyiwa nini? Is it because hao watu wanamuogopa ama ni nini? Kwa sababu mimi sijaiona Farouk Kibet akitoka Western. Kusema kweli sijaisikia kwamba Farouk Kibet ameenda sijui wapi akatengenezwa platform mara sijui akazungumza. Kila wakati yuko tu Western. Kila wakati, kwani ni mpango gani Farouk Kibet ako nayo Western? Na hiyo ndio anauliza kwamba who is this Farouk Kibet? Hao wazee ambao wanakubali kutumika. Imagine, nimeona hiyo video nikashangaa sana. Imagine baba ya mtu Farouk Kibet anasimama na anasema ya kwamba sasa wacha nione mtu fulani jinsi ambavyo anacheza. Alafu nasikia na command mwenye watu hii inaitwa sukuti, yaani inaitwa sikuti. Wale watu ambao sijui inaitwa sikuti ama sukuti. Hao watu ambao wanacheza hiyo kitu, Farouk Kibet anawaambia kwamba waeke muziki. Yaani waeke muziki ili yeye Farouk Kibet mwenyewe aone jinsi ambavyo wazee ambao sio wanatoshana na baba yake wanacheza. Wajua umaskini ni kitu mbaya. Wacha niseme hivi kwamba kila wakati mtazamaji, jaribu juu chini upigane na umaskini. Ikiwezekana ikiwa bado uko na wazazi, ubadilishe maisha ya kwenu. Usiwahi kubali wazazi wako wafike kwa level ambayo lazima wainamie mtu ndio wapate haki ama ndio wapate chakula ama ndio wapate pesa. Please never in your life do this. If you're in a position that you still have your parents, please work so hard Let me just request you that please work so hard and work smart so that you can change the lives of family of your parents if they're still alive, so that they don't fall into this kind of traps of politicians. Because what a shame. Hii ni aibu gani? Unaona baba ya mtu anaitwa na kijana, mtu ambaye ametoshana kuwa kijana yake, anamuita na kumwambia kwamba cheza nikaone jinsi ambavyo unacheza. Nawe pia mzazi pia anacheza because ana otherwise. Alafu cha kushangaza ni wale watu ambao wako hapo kando wanapiga makofi, wamama wanapiga makofi surely. Hata kama una kitu, why would you be driven to such kind of things? Jambo lingine mtazamaji, nimemsikia Moses Wetangula na sio au viongozi wa mlima wa Western wako na shida gani? Wetangula alikuwa anazungumza jana na kuzungumza kuhusu vitu viwili. Jambo la kwanza anazungumza kuhusu Eugene Wamalwa na anasema kwamba Eugene Wamalwa anazungumza, anajaribu kutetea wakulima wa miwa ila hali yeye mwenyewe hata hajapanda mbaazi.
Kiwanda ya Nzoia inafufuliwa sasa, mfadhili ameingia na mumeona watu wakipiga kelele. Mtu halimi miwa, mtu hata halimi chochote. Mtu kama Eugene Wamalwa sijawahi kusikia hata amelima njugu, hakuna. Lakini ako hapa anapiga kelele kweli kweli, watu wasiboreshe Nzoia. Iko mbunge mwingine alikuwa huko Kanduyi, shamba yake amelima kahawa na ako 1 kilometer from Nzoia, halimi miwa, ako hapa anasema Nzoia isiboreshwe. Kuna mwingine huko kwake miwa inalimwa inaenda Mumias, ako hapa anasema Nzoia isiboreshwe. Na sisi tunataka kubadilisha maisha ya wananchi.
Ati hata hajapanda. Serious, okay. So my question is this. So inamaanisha ya kwamba hata kama okay, kwa mfano tuseme okay, wacha nipane mfano na hiyo Eugene Wamalwa. So inamaanisha kwamba Eugene Wamalwa hajapanda miwa na yuko kwa nafasi ambayo anaweza katetea wale wakulima wa miwa, hapaswi kuwatetea kwa sababu yeye mwenyewe hajui gharama ya kupanda miwa. No, hapaswi kuwatetea kwa sababu yeye hajapanda miwa. So kwa wale wewe mwenye umepanda miwa, mbona usiwatetee? Kwa sababu kile ambacho hao watu wanapigana nacho, kile ambacho hao watu kina Eugene Wamalwa wanapigana nacho, haswa wale viongozi kutoka Mlima Kenya, kutoka Western, niliona mpaka Sifuna anazungumza anasema kwamba yeye amepanda miwa. So inamaanisha kwamba ukipanda miwa ama ukipanda miwa ndio unapaswa kutetea wakulima wa miwa. So wanyanyaswe tu kwa sababu so tuseme kwa mfano, so kama kila mtu hajapanda miwa, tuseme sasa kila mtu hajapanda miwa Mlima Kenya, Western. So Western watu wataumia tu kwa sababu miwa haijapandwa, ama kwa sababu watu ambao wanapaswa kutetea watu wa Western hawajapanda miwa. So that is what these guys are trying to tell us that haujapanda miwa. So upaswi kuzungumza pale ambapo wakulima wa miwa wanazungumza, ama upaswi kutetea watu. So kwa nini? La mwisho mtazamaji, nimesikia kikashifu sana kina Martha Karua. Martha Karua, Willy Mutunga na Maraga. Anasema kwamba Kenya haujawahi shinda kesi hata moja. Alafu unajitokeza unaenda kule Tanzania kutetea Watanzania, unaenda kuoneshana Tanzania jinsi ambavyo wewe ni gwiji, ila hali Kenya hakuna kesi hata moja ambayo umewahi shinda.
I want to urge my fellow Kenyans who have started a bad habit of roaming all over East Africa to go and foment trouble, to go and cause disaffection, to go and appear to know what others they think don't know. You are a lawyer in Kenya. We look at your records, you have never had any distinction as a lawyer in this country. Alafu unakimbia unaenda Tanzania, you want to go and show Tanzania that you are a lawyer. And here in Kenya, nobody even appreciates what you do as a lawyer. Kenya wants to be peaceful and have a good neighborhood and neighborliness with our neighbors and our partners in East African community.
Watanzania hawajawahi kuchokoza Kenya. Waganda ile wakati ilikuwa ya madness ya Idi Amin peke yake, na nyinyi watoto wote hamkuweko, pengine hapa ni Kapondi, Lusaka na wachache. Wakati Amini alisema ati mpaka ya Uganda na Kenya iko Naivasha, Wakenya wakasema jaribu uone. Hatujawahi kuwa na shida na watu wa Uganda. Hatutaki kugombana na majirani. And I want to encourage our friends, our retired chief justices and other distinguished Kenyans, please don't be the ones to foment frosty relations between Kenya and its neighbors.
You are not in record of winning any case. So Maraga akienda mahali ni shida. Willy Mutunga akienda mahali ni shida sana. Karua akienda mahali ni shida. So people don't have like na by the way nimuulize. Si juzi juzi hao watu wameenda walikuwa maombi wakaomba. Kwani maombi yao ilikuwa ya nini? Walikuwa maombi, baada ya maombi watoke nje waanze kutusi watu tena. Walikuwa maombi wakaomba msamaha, wakatuomba msamaha sisi, wakidhania kwamba si wenyewe tutakubali na msamaha yao ya uongo, kwa sababu watu walijua kwamba mnaomba msamaha kwa sababu mhubiri amehubiri kuhusu kuomba msamaha. Baada ya kutoka hapo mtaendelea tu na yale mambo yenu ya kawaida. Mtoto ni mtoto. Hata uoshe mtoto aje, akitoka nje apate matope, atachezea matope tu. Mtoto ni mtoto. Hata uambie mtoto ya kwamba asicheze na wembe, hiyo wembe atacheza nayo hadi wakati ambapo hata ikimkata atacheza nayo tu bado. So hii mambo ya oh, tunaomba msamaha, tumeomba msamaha iwapo tu, na lakini kitu fani pia hii ikuwe msamaha, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo mtu atasema ya kwamba naomba msamaha iwapo, ati tunaomba msamaha iwapo tulikosea. So inamaanisha kwamba au pia wanajua kwamba hawako sure kama walikosea. Ndio maana walikuwa wanasema kwamba iwapo tulikosea. What a shame. So mtazamaji, ningependa nisikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako. Maoni yako unasemaje? Na usikose kuniambia unatazama ukiwa wapi mtazamaji. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.